Ni aje mtazamaji wangu wa Swahili Media, I hope that uko poa. Mimi naitwa Nizia Morris, karibu sana katika kuitazama habari. Sasa ni kwamba Simba rasmi waachana na Emmanuel Okwi. Naomba nikujuze undani wa jambo hili, lakini mara baada ya kutazama video hii usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kulike na kuacha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment. Sio tuende sambamba. Ni kwamba klabu ya Simba imeachana rasmi na mshambuliaji wake Emmanuel Okwi. Hii ni baada ya kile kinachotajwa Okwi kutaka dau kubwa zaidi la usajili. Tayari Simba imetuma majina CAF bila ya uwepo wa jina la Okwi ndani ya kikosi hicho. Simba ilihitaji kumwongezea mkataba mpya mchezaji huyo, lakini wakashindwana kwenye swala zima la dau la usajili, ambapo Simba ilitaka kumpa mkataba mpya wa miaka 2 huku Okwi akitaka milioni 115 ili asaini mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kusalia Simba. Kufuatia Okwi kuendelea na msimamo wake huo, Simba ikaachana na Okwi rasmi, na hawa ndio wachezaji 10 wa kigeni kunako klabu ya Simba kwa msimu 2019-2020. Wa kwanza ni Pasco Wawa akitokea Ivory Coast, wa pili ni Tyron da Silva akitokea Brazil, wa tatu ni Paulo Bukaba wa Burundi, wa nne ni Gerson Fraga Vieira wa Brazili, wa tano ni Shiboub Sharafuddin wa Sudan, wa sita ni Francis Kahata kutokea Kenya, wa saba ni Clatous Chama wa Zambia, wa nane ni Wika Henrik da Silva wa Brazil, wa tisa ni Deo Kanda kutokea DRC Congo, na wa 10 na wa mwisho ni Meddie Kagere kutokea Rwanda. Amna Emmanuel Okwi. Hivyo ni iko wazi kwamba tayari Simba wamemweka pembeni Emmanuel Okwi. E bwana, unahisi itakuwaje? Ningependa kupata maoni yako. Unahisi itakuwaje kwa Simba bila uwepo wa Emmanuel Okwi? Unahisi Emmanuel Okwi alikuwa na mchango gani mkubwa zaidi katika klabu ya Simba? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment, wale wadau wa soka na mashabiki wa Simba kwa ujumla, au sio? Mimi naitwa Nizia Morris, niseme asante kwa time yako, lakini nikuombe usisahau kuacha like yako, comment yako pia nahitaji, na kushare pia kwa ndugu jamaa na marafiki. Na kama bado hujasubscribe channel hii, nikuombe tu fanya hivyo ili usiwe unapitwa na mambo mengine. Endelea kutufuatilia.